Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao wasiokuwa Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha na kutujalia kuweza kuifikia siku ya leo, kwani si mapenzi yetu wala ujanja wetu, haya ni mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo mada inasema amekufuru atakayesema anajua mambo haya. Amekufuru atakayesema anajua mambo haya matano. Narudia, amekufuru atakayesema anajua mambo haya matano. Ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kuna mambo takriban matano. Mambo matano haya hakuna yoyote duniani ajuae, bali ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na kwa nini nimeleta mada hii siku ya leo? Kwa sababu wako baadhi ya watu wanajifanya kwamba na wao wanajua haya matano. Tunawaona katika mitandao mbalimbali ya kijamii, tunaona katika maeneo mbalimbali watu hujigamba na kuonekana kwamba wao wanayafahamu haya matano, ambayo haya ni miliki yake Allah na haya hakuna ajuaye isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twende moja kwa moja tukaangalie matano hayo ni yapi. Na hapa tutaishi katika kisa kile cha Imam Malik. Siku moja alikuwa amelala Imam Malik, akajiwa usiku na Malakal Maut katika ndoto. Maana akamuota Malakal Maut katika ndoto. Ameota katika mazungumzo yao amezungumza, kisha Imam Malik akamwambia yule Malakal Maut, kam baqiya min umri, kwamba umri wangu mimi umebakia kiasi gani? Anamuuliza Malaka al-Mauti. Fa ashara biyadihi ila khamsa, Malaka al-Mauti akamuonyesha vidole vitano, akamuonyesha, akatoa mkono wake akamuonyesha hii vitano. Kabla hajamuuliza tano hii ni siku, tano hii dakika, tano hii ni miaka, pale pale yule Imam Malik akawa amezinduka usingizini, na ilikuwa muda anazinduka na adhana inaadhiniwa. Na ndoto yoyote utakayoota wakati unastuka usingizini na ukasikia adhana, basi ndoto hiyo ni ya kweli. Mtafute mtu ambaye anajua kuagua ndoto, basi akufasirie na akuambie nini maana yake. Hata ukinipigia mimi nitakwambia shekhe, mimi kidogo sijisifii, alhamdulillah tumemsoma kidogo Ibn Sirin katika tafsiri za Ahlami hizo, tunaambuambua kidogo kujua tafsiri hizo. Basi Imam Malik alipoamka asubuhi akaenda kwa bwana mmoja mtafsiri ndoto bingwa duniani aitwa Muhammad ibn Sirin, akamfahamisha tukio lile ambalo kwamba limemtokea katika ile ndoto. Basi Muhammad ibn Sirin alicheka sana, akasema, ya Imam, ewe Imam, mbona jambo hilo uliona ni dogo sana hilo? Jambo limekuleta hapa kwangu mimi, jambo hilo ni dogo sana. Wewe unaisoma Qur'ani kila siku, ina maana hilo ulijui? Akasema hilo unaniuliza la ya'lam la ya, anasema hilo unaniuliza ni miongoni katika mambo matano, la ya'lamuhunna illa Allah. Katika hayo matano hakuna anayejua yote isipokuwa nani? Mwenyezi Mungu. Akaanza kumtajia la kwanza kwamba inna Allaha indahu ilmu saa. Jambo la kwanza, yani maana yake ni kwamba Malakal Mauti aliponyosha mkono wake hivi, wewe ulipomuuliza kwamba kam baqiya min umri, kwamba umri wangu umebakia kiasi gani, yeye amekunyoshea mkono hivi, amekuonyesha vidole vitano kwamba haya unaniuliza wewe Maliki ni mambo matano ambayo hakuna ajuaye ila nani? Allah. Hiyo ndo maana yake. Na katika haya matano, inna Allaha indahu ilmu saa, kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndo mwenye kujua kwamba kiama kitakuwa lini, kiama kitakuwa siku gani, kiama kitakuwa wakati gani.
Mengine haya yanasema sema sisi itakuwa hivi, itakuwa hivi, lakini kiyama hakuna anayetambua isipokuwa nani? Allah peke yake. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wayunazzilu lghaithu, na vile vile mvua lini itakuja, wakati gani itanyesha, kwa kiwango gani, hakuna atambuaye isipokuwa nani? Allah. Japo kuna bahati, kuna wakati mwingine watabiri wa hewa wanatabiri sana itakuwa hivi, na pengine yale wanaotabiri wale asitokee, ama muda mwingine wanaotabiri kwa kiasi fulani ikawa kama hivyo. Kuna ilmu kidogo tu Mwenyezi Mungu amewajalia wanadamu, anaweza akaangalia, lakini asipatie moja mia kwa mia. Na hii ndio ilmu ambayo anayo Mwenyezi Mungu peke yake, kwamba hakuna ajuaye isipokuwa nani? Allah. Jambo la tatu, wayalamu ma fil alham, na kile kilichopo katika mimba pale inapoingia pap, nani amna anayejua Sheikh kwamba huyu atakuwa mwanamume au atakuwa mwanamke, ataishi muda gani, atafanya kazi gani, maisha yake atakuwaje, ataishi muda gani? Hakuna atambuaye isipokuwa nani? Allah. Hata hao wanaoangalia kwenye vipimo kujua huyu mtoto wa kiume, kujua huyu wa kike, mpaka pale mimba inapofikia ule wakati wake. Mfano labda imefikia wakati kwa viungo sasa, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, lakini kipindi kile mimba imeingia, limekuwa pande la damu, limekuwa pande la nyama, hakuna anayetambua isipokuwa nani? Allah, kama huyu atakuwa kiume au atakuwa kike. Hilo jambo la ngapi? Hilo jambo la tatu. Na kabla sijaendelea jambo la nne, ndugu zangu tunaoishi nje ya nchi, dua yenu tumemaliza siku ya Ijumaa kwa wale waliojisajili katika dua, na watu wa Tanzania tulifanya hapa tarehe 12 Ijumaa, maana ya watu wa nje ilikuwa tarehe 19 Ijumaa juzi. Sasa hivi kilichobaki, anayetaka dua private basi anaweza akafanyiwa private dua yake, na ukihitaji basi utapiga simu nambari hizi 0756 81 11 mwisho 26, 0756 81 11 mwisho 26. Unaweza ukafanyiwa yako ya private kama utahitaji katika jambo hilo, lakini ya pamoja tayari tumeshaimaliza. Jambo la tatu, la pili hilo. La tatu hilo. Jambo la tatu, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yoyote ambayo inajua kesho nitafanya nini. Haipo Sheikh. Sisi tunapanga tu bwana, kesho nikiamka asubuhi nitakwenda sijui Tanga, nikiamka asubuhi nitakwenda sehemu fulani, lakini kumbe wakati huo unapanga, Allah kuna yake ambayo kwamba yeye anayepanga. Kuna watu usiku wa jana kwa mke leo tumelala nao, lakini leo hawapo Sheikh, hawapo tayari kutangulia mbele ya haki. Leo kuna watu wanatabiri vifo vya watu. Utasikia mtu kakurupuka tu kwenye TV anakwambia nimetabiri, nimeona Ikulu kuna msiba, nimeona mimi fulani atakufa. Kwanza haya maneno ya kufuru sana Sheikh, sio mazuri kabisa maneno kama haya. Na mtu anaongea maneno kama haya anafaa kupuuzwa kabisa, kwa sababu anaingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya maneno ya kufuru kabisa haya, kusema wana fulani atakufa, kwani hata usiposema wewe unafikiri afi? Kullu nafsin dhaikatul maut, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo haya maneno mengine haya ni maneno ya kufuru tu shekhe, haya watu kujipa vyeo ambavyo sio kwa vya kwao, kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua kwamba kesho kitatokea nini ni Mwenyezi Mungu peke yake, hakuna anayejua, iwe mganga kienyeji, iwe nani, hakuna anayefahamu swala kama hilo. Na jambo la mwisho, wama tadri nafsi min ayi bi ayi ardhin tamut, na wala nafsi ya mtu yoyote hakuna anayejua kwamba ardhi gani yeye atafia, hayupo. Unaweza umezaliwa Mbeya, umekulia Mbeya maisha yako yote, ukaamua ufunge safari uje Dar es Salaam, na kuna kitu cha kununua Dar es Salaam, nafika Morogoro unapata ajali, kumbe pale Morogoro ndipo ambapo Allah kapanga umauti wako ufikie pale. Kwa hiyo inshallah haya ni mambo matano, hakuna ajuaye isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.